Kwema, mambo yanaendaje?
Kwema, habari za kazi? Namshukuru Mungu.
Ndio. Bila shaka ni miongoni mwa siku ambazo pengine wanahitaji kupata machache wana Simba kwenye kile ambacho mmekijadili kwenye kikao husika. Inawezekana kukawa na mengi, lakini kubwa zaidi ambalo nimechungulia kwenye ajenda yenu ilikuwa inahusiana mkwamo wa transformation, kwa maana mabadiliko, kufuatia kauli ambayo alitoa rais wenu wa heshima Mo kwamba ni takriban miaka 6 hivi sasa mabadiliko hayajafikiwa, yuko karibu ama anakaribia kukata tamaa. Kupitia kwenye kile ambacho leo mmekizungumza, mmeazimia nini ambacho wanasimba wanahitaji kukifahamu pengine kuelekea hiko ambacho kama wanasimba mnakihitaji kukifikia kwenye hili swala?
Asante sana. Kwanza sio tawi la Ngurumo za Simba, ili ni group la Ngurumo za Simba ambalo ni mjumuiko wa wanachama wengi kutoka matawi mbalimbali, ndipo ndio wanaunda group la Ngurumo za Simba. Na huu uliouona hapa leo ni mkutano mkuu wa mwaka wa Ngurumo za Simba ambao ni desturi zetu kufanya mkutano wetu wa kikatiba. Swali liloniuliza kwamba tumejadili kwa kina kabisa mkwamo wa mabadiliko ndani ya miaka 6, hatufiki mwisho, hatuoni mwisho ni nini, hatujui nini kinaendelea. Tumekuwa kama tuko gizani wana Simba, ni kama tuko ni kama tumefunikwa kwenye pipa. Sasa wanangurumo ambao ni wanachama wa Simba kutoka magrupu mbalimbali wameazimia kwa pamoja kwamba wanawataka viongozi wa Simba au wanawaomba viongozi wa Simba watuambie ni wapi mkwamo ulikokwama, aidha ni Rita, aidha ni FCC, aidha ni ofisi yoyote ya umma. Wao watuambie sisi wana Simba kwamba mkwamo uko mahali gani, na tunajua na wao wanahangaika usiku na mchana hili swala. Sasa huenda na wao wameenda sana kwenye maofisi, wamepiga kiatu sana, wameomba sana, lakini hatuoni impact yake, hatuoni majibu yake. Sasa tunawataka viongozi wa Simba watuambie sisi wanachama wao ni wapi mchakato umekwama, halafu watuachie sisi ndio tutakao kwenda kwenye hizo ofisi kuuliza tatizo ni nini na kwa nini imekwama. Kwa hiyo hivi sasa tunaenda kuwaomba viongozi wa Simba rasmi watuambie Ngurumo za Simba wapi wamekwama, na sisi ndio tutakwenda kuuliza hizo kwenye hizo ofisi nini kimekwamisha, kwa nini jambo haliishi, shida ni nini, na sisi watatupa majibu. Watatupa majibu kwa sababu wanachama wa Simba wako nchi nzima. Tunao uwezo wa yani hatuna, yani ni mambo ya kisheria. Tuna haki sisi wanachama kuuliza nini kimekwamisha, tatizo ni nini, watu waambie na sisi, ili na sisi tukae tunajua kama kuna mahali tumekwama kwa sababu hii 1 2 3, tumekwama kwa sababu ipi, shida ni nini. Hatutaki kuendelea kuwa gizani. Yaani watu waambie kiungwana kabisa kwamba shida ni hii, mlikwama hapa na jinsi ya kutatua ni hii, ili turudi sasa tujue shida ni nini. Kwa hiyo viongozi wa Simba tunachowaomba sisi wanachama wao watuambie tu mchakato umekwama kwenye ofisi gani, sababu na wao huenda ikawa wanashangaa kama sisi kwamba jambo haliendi.
Ni kwamba hawajui
Hawajui jambo haliendi kwa nini. Huenda ikawa lazima kuna ofisi imefika mchakato,
na wanaijua kwamba hapa ndio tunakwama,
ofisi imekwamia, jambo limekwamia pale kwenye ofisi ile. Sasa si watuambie tu ni ofisi ipi, basi watuambie tu ni ofisi ipi.
kazi yao itakuwa imeisha.
Yaani sisi tutakwenda kudai na nakuhakikishia tutapewa majibu, kwa sababu ni haki yetu ya kikatiba, ya kisheria kuambiwa mchakato umekwama kwa sababu gani na umekwama wapi. Ni haki yetu ya kisheria wanachama wa Simba, na hiyo hatutaenda kuiomba, tutaidai, sababu ni haki yetu kuambiwa. Sio swala la, yani sio swala la mjadala kuambiwa tumekwama wapi. Hilo swala halina mjadala. Ngurumo za Simba tumekubaliana ni haki yetu kuambiwa na haina mjadala. Viongozi wa Simba watuambie tu ni ofisi gani jambo limekwama,
Ikitokea viongozi wanawaambia pengine jambo limekwama sehemu fulani, mkaenda kwenye ile ofisi alafu pia mkarudishiwa tena kibao kwamba anayekwamisha ni viongozi wenu, itakuwaje?
watakuwa wametupa majibu. Hayo ni majibu ujue. Hayo tayari ni tena majibu mazuri sana.
Hata hayo pia ni majibu yatawafaa
Ni majibu tena mazuri. Yaani sana. Kwa sababu tutakaporudi sasa tutatoka pale tutarudi kwa viongozi kwamba nyie ndio mnakwamisha na mmekwamisha hapa na hapa na pale.
tena.
Kwa hiyo turekebishe hapa na hapa na pale. Si viongozi wetu, hatuna uhasama nao, hatuna ugomvi nao, tunawapenda, wafanya mambo mazuri. Simba inaenda, Simba ni ya 7 Afrika, wanafanya mambo mazuri sana, lakini watuambie tu ni ofisi gani mabadiliko yamekwama. Sisi wanachama tutaenda kudai kwenye hiyo ofisi. Yaani ni maswali mengi kichwani, mengi ambayo yanatutesa wana Simba. Sasa imefika mahali sasa tuyapate hayo majibu.
Na ni kama mmeonekana kuamka baada ya rais wa heshima kuandika lile andiko. Hamkuona hata miaka ya nyuma ama kipindi cha nyuma kabla hajaandika kwamba mna haki ya kukipata kile ambacho mnakihitaji kwa haraka zaidi, ama mmeshtushwa na ile kauli ambayo kiongozi wenu ameitoa?
Hapana. Wanachama wa Simba, jambo la mabadiliko tulipitisha sisi kwenye mkutano mkuu, tukapitisha katiba kwenye mkutano mkuu, tukakubaliana jambo liende hivi. Tulijipa muda tukiamini kwamba hili jambo linahitaji muda kufika. Mwaka wa kwanza jambo likaenda likakwama FCC muda mrefu sana, likakwama FCC, likakwama, yakaelezwa maneno mengi, yakaja maneno mengi, mwisho tukaambia FCC limepita, tukapumua, tukaambiwa jambo liko Rita. Sasa pale Rita sijui ndio liliko kwama au sijui ni nini, limekwenda tena pale, unaanza tena kusubiri upya, kama ndio unaanza upya mchakato. Sasa miaka 6 ni mingi. Na sisi mpaka inafika mahali mpaka na hizi labda Simba inatafuta biashara ya kuuza madawa ya kulevya au Simba inataka kufanya biashara ya magendo. Kwa hiyo haya magendo lazima kuwe na ujanja ujanja, kuna mbinu mbinu za kufanya. Yaani inaumiza kichwa kwa kweli, inaumiza kwamba kwani hili jambo ni jambo ambalo ni baya, ni la kificho, halifai, halitakiwi, halihitajiki, lina matatizo, lina shida. Watu waambie sasa kwamba hili lina matatizo haya, lina shida hii, halihitajiki kwa sababu 1 2 3. Watupe majibu tujue, wasituache kwenye giza kwamba hatujui jambo limefika wapi, limekwama kwa sababu gani, kwa nini limekwama. Yaani ni mkanganyiko. Sasa huu mkanganyiko tunataka utanzuliwe, tunahitaji utanzuliwe, na kutanzuliwa kwake ni hawa viongozi wa Simba sasa kutuambia jambo limekwama wapi, kwenye ofisi gani, ili sisi tuende kwenye hiyo ofisi. Na nakuhakikishia wakituambia leo wanachama wa Simba nchi nzima, kesho yake tutaamka kwenda kuuliza shida ni nini, limekwama wapi, tatizo liko wapi. Ni haki yetu hiyo, ni haki yetu kuambiwa. Yaani hii ni haki ya kikatiba, ya kisheria, kuambiwa ni haki yetu. Na hii sasa hatutaomba, hii tutaidai. Unajua haki haiombwi hivi. Yaani nani ambaye atatoka mbele aseme hiyo sio haki yenu kuambiwa? Kama sio haki yetu watuambie kwamba pia sio haki yenu, mpaswi kujua. Nayo tutapokea, nayo ni majibu. Tutapokea, nayo ni majibu.
Mtakubali?
Tutajua pa kusogea hatua nyingine. Hayo ni majibu. Utatupa majibu hayo aidha labda mkurugenzi wa Rita, tutakwenda kwa waziri. Majibu ni haya, wewe umeridhika nayo? Tukitoka tutaenda kwa mama. Tutaenda kumuuliza mama, sisi wana Simba tumekuwa yatima.
Nayo pia ni haki yenu kwenda.
Yule si rais wetu bwana. Yule ndio mama yetu, mama yangu, mama yako, ndio mama yetu yule kwa sasa. Na lazima tuende kwa unyenyekevu kwa mama. Tukaambie mama, sisi wanao. Hivi unaona hii ni haki tunayotendewa? Haya majibu ni sawa? Mama akituambia ni sawa, mkatulie, tena kutulia. Ndio hivyo.
Maliza na wana Simba. Simba Day hiyo hapo, sajili wapo, ngao ya jamii wapo. Maliza.
Wana Simba lazima tukubali timu yetu iko safi sana. Na kwa mimi sasa, kwa usajili Simba iliyoufanya, siwadai viongozi, na hata ikitokea tofauti bado nitaheshimu kazi walioifanya, nitajua ni mpira, sababu juhudi zao nimeziona, wachezaji nimewaona, viongozi wa Simba kongole kwenu, mmefanya kazi nzuri, mmetuletea wachezaji haswa, wachezaji kweli kweli, lakini huu ni mpira, inaweza likatokea tusifanye vizuri, lakini hapa kwenye usajili mmefanya vizuri, tunahitaji kuwaunga mkono sasa, tuwe bega kwa bega kwa ajili ya Simba, tukapata mafanikio ya Simba, Simba ikawe juu kama ilivyo sasa. Sasa kwa sababu mpaka sasa hivi najua tumeongea, ngoja tuhubiri kidogo na dini. Tupige hata sala kidogo, tukemee mapepo.
Wako watu wanapiga bla bla. Sisi ni timu kubwa Afrika. Piga bla bla. Kwenye nchi sisi ndio timu kubwa Afrika. Lakini ukiwauliza timu kubwa, malengo yenu kimataifa msimu ujao ni yapi? Wanakwambia malengo yetu kimataifa msimu ujao ni kucheza group stage. Halafu unawauliza, nyie wakubwa vipi wakati kuna wenzenu hapa wapo group stage kabla michuano haijaanza? Huo ukubwa wenu unapatikana wapi? Wakubwa 8 Afrika, wakubwa 8 tayari wapo group stage. Vitu vidogodogo vidagaa hivi vyote Afrika vitauana kutafuta nafasi 8 zilizobaki. Yaani wanagombea nafasi 8. Wakubwa 8 watajitwalia wenyewe. Yaani wakubwa watachukua minyama yao. Sasa hivi vitu vidogo vidogo vingine vilivyobaki vyote Afrika vitapiga na vikumbo. Kuna wanatafuta zile nafasi 8 zilizobaki. Sasa hapo umeshaelewa mkubwa ni yupi. Alafu na watu wanasema oh, bajeti, sisi tutakuwa juu ya bajeti. Unajua kuongea bajeti ni kitu kingine, kutekeleza bajeti ni kitu kingine. Sisi tutaangalia vitendo, alafu tutajua bajeti ipi kubwa. Tazama usajili wa Simba, tazama usajili wa wengine, inakupa sasa kujua ipi imetumia bajeti kubwa. Rudi sasa, wengine wameenda wamealikwa Malawi, wengine wanakwenda kucheza Africa Super League. Sasa utapima mwenyewe kualikwa ikulu ya Malawi na Super League Africa, wapi bajeti inatumika kubwa. Sasa utajua yanapatikana.
Mimi nikushukuru sana MGALILAYA.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.